Vijana wa one term. Na mimi sitaitoka kwa one term. Mimi niko kwa one term hadi nikufe. Mimi nataka kuanza na mada yenye wanasema ati hakuna mwenye anaweza toa William Samoei Ruto. Bed Mos kito tijini irwako rikaje kuo. Matonga. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Mimi nashangaa mtu anasema William Samoei hawezi enda nyumbani. Na mtu mwenye anasema Ruto hawezi enda nyumbani, ukimuuliza ID iko na namba ngapi, atakwambia iko na 15 numbers. Ajue na namba, ukimuuliza unajua ID kwenda kushika unafanya nini, atakwambia unaenda tu unasimama hivi kwa ofisi ya DO unapatia, ajui. Bwana, mimi nataka niambie hapa kutoka kesho tunataka tukuje hapa Jacaranda. Kama huna ID uvae kaa hapa Bungoni, mtoto mdogo, hata kama uko na ndevu, wewe ni mbaba mtoto, uvae ukae nyumbani. Tunataka tuongee na watu wenye wako na ID, mtu mwenye anajua alishapiga kura, anajua maana ya kura. Mimi nataka niwaambie kitu moja, 2020 hapa juzi tu, kama Raila bado hajakufa, kama tumeenda maandamano, Raila alikuwa amefinya William Samoei Ruto, amemfinya makende hadi ilikuwa inatoa maji, akaita Raila akakuja kumsaidia. Gen Z akakuja akafinya Ruto hadi mataki ilikuwa inatoa tu maji. Alafu unakuja unasema hapa Ruto ni mwanaume. Ruto, Raila peke yake alikuwa anasaidia Ruto. Sasa Raila yuko na kuambia Ruto tunampiga na maji bila condom. Unaona unapiga kinembe mwanamke bila condom anaenda nyumbani. Hiyo hatuogopi kumwambia. Mimi na siogopi. Ruto tutampiga dry calf mimba na anaenda nyumbani. Wacha nikuambie, mimi Kenya hapa mwenye nachukia kwa maisha yangu William Samoei Ruto. Wale William Samoei Ruto wakiweka William Samoei Ruto kwa debe na waweka picha ya Raila Amolo Odinga, tafadhali nipige picha ya Raila Odinga aende anguke na kura yangu. Na mimi nataka nikuambie kama uliona kura ya 2027 William Samoei Ruto hakuna pale anaenda. William Samoei Ruto kwanza ile kura aliiba. William Samoei Ruto ya kwanza, William Samoei Ruto pesa linamsaidia. Ndio nawaambia Wakenya, opposition ikijipanga tu mzuri, iweke mzuri wa vijana wa ma young tax, ichukue mtu kama Winnie, ichukue mtu kama Babu Owino, ichukue mtu kama Sifuna, ichukue na Caleb Amisi, iweke watu kama hao, wachukue George Natembeya hapo, waweke hapo, wachukue Bwana Rigathi mtoe kwanza, muweke wakina Kalonzo, tunachukua kuna wakina Kalonzo tuweke pamoja, na tuchukue Mkikuyu mwingine pale, ule kijana anaenda Ndindi Nyoro tuweke karibu, na kuambia babangu amuke. Wao vijana mehesabu, wao hatalia tu wameibiwa, wao hatalia. Sisi tulikuwa tunajua mtu mmoja ndiye alikuwa analia ameibiwa, wao hawezi ibiwa. Na kuambia saa hii 2027 wale watu wanasema 10 bila break, mjipange. Kula susa pesa ya William Samoei, lakini 2027 mtarudisha hizo pesa. Kwa sababu sisi tuwezi ambiwa ati 10 bila break, wewe mwenyewe hata nyumba ya mabati na kushinda kulipa. Landlord akuja kwa mlango yako, unamwambia ngoja niende nichukue pesa, unamtoa panga. Na ploti ni yake hapa Jacaranda kuna mtu alishatoa landlord na panga. Oso inalilipa. Alikuwa mbali ama alikuwa nani? Alikuwa mbali. Hakuwa wewe. Kuna mtu alitoa hapa mtu na panga. Landlord alikimbia ni post. Kwa kukimbia ni post. Akakuja akachukua huyo jamaa. Bwana lilia, huyo jamaa alifinywa huko na landlord na Makende. So walipigia Oso alikuwa Oso the fifth hapa. Na alimtoa. Mimi nataka niwaambie na nyumba ya 1500 hapa Soweto nimemshinda kulipa. Wewe unasema ati affordable house. Affordable house yako wewe mwenyewe unasaidianga Ruto, kuna nyumba ulipata? Hakuna. Watu wengine ndio wanapata, wewe umekaa hapa Jacaranda na patipati moja na kiatu moja na slippers moja na sweta moja kama mganga. Na longi moja unafua asubuhi, ikifika jioni mchana unabaki na ina waikisha kakao unavuna kuja hapa Jacaranda. Tutakutandika. Mimi nataka nikuambie kama unapiga 10 bila break uko na kazi, unakula mzuri, umejenga kwenye, piga 10 bila break. Na usipige hapa 10 bila break, umekaa Jacaranda 20 years uende nyumbani. Hadi mamaka anaangalia watu kutoka Nairobi wakishuka kwa Bukinya. Na huyu mtoto wangu nini alimroga? Kumbe alijiroga mwenyewe. Pale unapiga tu tamu una na hakuna kitu. Mimi nataka niwaambie Gen Z, wakati mlikuwa mnaenda maandamano, mlikuwa mnafanya kazi mzuri. Hatusiende tu maandamano ya bure. Tunataka tutoke nje sisi kama vijana. Tutoke nje tupige kura, na tunataka Gen Z pia wakuwe na kiongozi wao. Ndio kwa sababu sisi tumeamua kama vijana. Mimi kama Kidero Jasuba, tarehe 31st hii mwezi tunaenda kuapisha the leader wa nini wa Gen Z. Na kijana ni kijana mdogo. Ndio tunataka tumpatie kwa the leader. Hakuna mambo watu wakienda kubagenia mambo ya Gen Z anakuwa kwa table. Mambo ya kusema sijui sisi ni leaderless, sijui mama-less, baba-less, youth leader, sijui hiyo hatutaki. Tunataka leader wa Gen Z. Ndio hata wakina Natembeya wakiita Group ya Gen Z tunakuwa na leader. Ndio kwa sababu tumeamua tunatafuta kijana mwenye amesoma, kijana si sangoyo, kijana si mwizi, kijana mwenye anajua kuchapa kazi. Kijana mwenye anaitwa Anton, anaitwa Anton nani? Anton Karumba. Huyo ndio kiongozi wa Gen Z. Huyo ndio president. Mtu mwingine akitoka huko aseme ndio president wa Gen Z, huyo ndio kumchapa viboko tukumpeleka Uganda kwa Museveni. Anton Karumba ndio kiongozi, ndio president wa Gen Z. Na mimi nataka niambie vijana, wakati yetu ni sahihi kuchukua hivi viongozi. Wewe usipige hapa mdomo, wewe mwenyewe unataka kusimama MCA. Unataka nenda kupatia MCA. Hata mimi Kidero Jasuba sina pesa naenda kusimama. Hata mimi nataka kusikia utamu ya watu nasikianga. Na mimi nikimalizia, nataka kwenda kusikia utamu yenye wakina Ruto amekatalia. Ruto amekatalia.